Liz Magana, unatishia Oga Obinna, na mimi nakukumbusha kwamba uliwahi kuwa Telegram. Edeni muitishe Githaiga, nimemtumia sahi sahi chai yake akipeana Mkundude. Liz, Githaiga ako nayo, nishapeana haraka sana. Okay, nakukumbusha tu, hizo tu ni za ndani tu, nakukumbusha. Liz Magana nishapeana, nimesema Githaiga hand over hiyo department kidogo because tarehe 15 haijafika. Lakini kabla ifike, siwacha tukunywe hapo kadogo. Liz Magana hapo hapo. Chai yako tarehe 15 na itakuwa moto. Kama utajinyonga kwa kamba utakunywa rat and rat and I don't care about it. Lazima na ninarudisha operation ya kurudisha gari ya Obinna V8. Lazima irudi. V8 irudi. Sawa? Sawa. Hii mwaka sichezi tena. Si nilikuwa nimetulia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Rish Kamunge, umeplan ufunguliwe kampuni ingine na jina ingine, lakini ni utarun chini ya maji. Mimi nitakuja juu ya maji kama meli, ndapepea hapo juu yako hivi. Hakuna. NEA should cancel anything to do with Rish Kamunge. I have wrote that through a lawyer to NEA to inquire and to know who authorized the licensing and operation of that office of Trustpin. Personally, I am coming to NEA offices. Munione kwa macho yenu hivi. Nikiwaambia nataka kujua ni nani na tunataka kuangalia kwa portal yenu na complaint zote mmeipokea, mmeifanyia nini. We are going directly and I am going to anguka na nyinyi. Sawa. I am so serious that I'm not joking. I want to concur with Truth Watchdog that do not be lied. I have not added people to WhatsApp group. 3 or 4 people were added na hiyo group nikaivuzima hata it's not active. Ile ambayo iko active ni ile niliadiwa na watu na wale wenyewe wameshikwa. So for Rish Kamunge I know how to go about it so that kwa WhatsApp kusikuwe na ukora pia na uconmanship na ucon lady. I told you this year I'm gonna be straight. This year I'm gonna be straight. Straightforward. Wewe ukiniletea kesi yako nikwambie this one because you unanitumatuma kama mtoto, you will facilitate me, ni hivyo nimesimamia hivyo hivyo. Si change. So that isemekane oh kuna ukora hapo ndani. And again, I am going to use all my time to bring everything here. Saa hii Liz Magana unatishia Oga Obinna, na mimi nakukumbusha kwamba uliwahi kuwa Telegram. Edeni muitishe Githaiga, nimemtumia sahi sahi chai yake akipeana Mkundude. Liz, Githaiga ako nayo, nishapeana haraka sana. Okay, nakukumbusha tu, hizo tu ni za ndani tu, nakukumbusha. Liz Magana nishapeana, nimesema Githaiga hand over hiyo department kidogo because tarehe 15 haijafika. Lakini kabla ifike, siwacha tukunywe hapo kadogo. Liz Magana hapo hapo. Chai yako tarehe 15 na itakuwa moto. Kama utajinyonga kwa kamba utakunywa rat and rat and I don't care about it. Lazima na ninarudisha operation ya kurudisha gari ya Obinna V8. Lazima irudi. V8 irudi. Sawa? Sawa. Hii mwaka sichezi tena. Si nilikuwa nimetulia. Sasa nimeamsha wazimu. Nimeamsha banki zote. Nimesema Liz, vile ulikuwa umepeana hivi na reverse. Iki nataka kuingia ikiwa ingie, ilikuwa na wewe mwenyewe imagine mtu anataka adinywe Mkunduthi alafu ni yeye anataka ingie na mwenye ako hapo juu aoni Mkunduthi, aoni shimo mahali iko. Yeye ndiye anaongoza penye inaingia. Ni ukweli nawaambia ukweli, siwadanganyi. Ulizeni Githaiga. Ulizeni Githaiga. Ulizeni Githaiga. Niwaambia ukweli. Kama sijui kama mnaona vile nimeinama hivi.
Hivi nimeinama, alafu anaingiza mkono katikati ya miguu, alafu anashika kamjurus. Anatafutia hivi kama anatafutia channel. Anaingiza hivi. Anaingiza hivi. Anaweka huko nyuma. So, najaribu kushout, wacha wacha. Imeingia simu tu, kumbe ni wa Airtel pia. Kidogo kidogo Alfred Mutua ameanikwa. Alfred Mutua ameanikwa pamoja na ile mambo ya kupeana kazi. Niko na messages na niko na transaction na receipts, nitaweza kuzipost. Hakuna mtu anabaki Kenya akiwa fresh. Hakuna. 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 Hakuna mtu ambayo atabaki fresh as long as niko hai. As long as bado mmeniacha nipumue siku moja. That day one ya kupumua ndina. And I will use one simple video to maliza kampuni zote. I want to distance Anne Mwangangi from a company that she is buying and a school that she is buying. Apparently, I want to tell Anne Mwangangi, before she buys that company, she should know that it has conned 100 people. Each person 200,000. So hiyo company unanunua na shule iko huko juu. Naijua. Nimekupigia simu leo, umenipigia simu leo nikakurudishia na ukaniambia kwamba you are not associated with it. Please distance yourself until tumemalizana nayo. Because we trust you. We trust you. Na hiyo shule iko under. Kama mnajua kama Anne Mwangangi anafungua shule, hajaichukua bado. Tunataka kabla achukue ikuwe sanitized. Mtu alikuwa anafanya kazi kwa hiyo kampuni alikuwa anaitwa Gahega Shosho, na ni jana ndiye amelipwa. Hata ya juu nimejua aje, jana ndiye amelipwa, na baada ya kulipwa ni kwa sababu alivutwa kazi kwa sababu aliuliza legitness of the company. So akavutwa kazi na alivutwa through email. So nimewambia Kahega Shosho, kaa hapo kando kidogo, I respect you. Na wewe Anne Mwangangi mpaka tumalizane na hawa watu. Lazima nitandike wao. Kama hatuweki sign online ni hivyo. Na hakuna government yeyote nataka aingililie kesi nimepost. Kama wewe unajiamini ni DCI, ningojee vile nilijileta DCI. Kama wewe unajiamini ni DCI, ngojea malalamishi huko DCI. Do not call me to tell me Peter Kioi nimeambiwa una harass companies. Nikujie penye niko Astro Lutawala. Sawa? Wacha usinipigie simu. Sawa? Trace namba yangu kule niko ni chote. Lakini kuongea ndaongea, hakuna kunyamaza, sinyamazi. As long as nimeona kitu moja hivi, si I am not negotiating with anybody. Mkiangalia vizuri nimedeactivate line yangu ya Safaricom 0740, iko only active on WhatsApp. Why? Because you are calling me too much to stop me. I am not stopping. And if any company in Kenya gives me money, I will eat the money and I will expose you. Kwa hivyo usijaribu. Usijaribu. Ukinipea ninakunywa pombe na kuja natangaza hapa hapa. Sawa? Tunaelewana? Tulisema ni ukweli na ni ukweli na ni ukweli tu peke yake. Na hapa ya kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu, kampani yoyote ambaye itanipatia pesa, nitakula kwa haki na nitawa expose kwa haki. Kwa mchana wa jua kamera yangu ikiwa on. I swear before God that I'm going to do that. And I'm not going to do this, and I'm not clout chasing. Today I went mpaka Milimani ambapo walikuwa wamekataza waathiriwa kuingia ndani kwa sababu Rish Kamunge alikuwa ameletwa ndani na story ikanyagiwe. Nikafika ndani akaniona akatetemeka. Na tena tunasema hi huko ndani. Nilikuwa huko ndani. Na ndio maana yake ni mimi wa kwanza nilipost nikasema amepatiwa hii bond so that we know as Kenyans. So that Kenyans, let me tell you, Rish Kamunge cannot operate again. Hakuna. That is number one, knockout. Hata msijali, oh, nimetoka na bond ama nini. Hakuna. Kesi iko. Vitu ni mbili, lipa pesa ama ufungwe. Kama hakuna kufungwa, wananchi huku nje wanakunyorosha. And I will lead that. Hakuna. Hakuna. Viva! The fear is gone. Si alisema ananipeleka kotini. Mbona ametangulia mbele yangu? Kwa nini Rish Kamunge anaenda kotini mbele yangu? DCI wananipigia. Kwa nini wewe ndio wanakupost?
Unaenda kunishtaki kwa DCI alafu wewe unapostiwa. Sidati, sijajua alipewa point ya 5 million. Yeah? Yeah. Walikuwa wanashinda wananitusi hawa watu nikiwaambia about Rish Kamunge. Mimi nimekaa naye 7 months and I am exposing her na nataka hii Kenya ijue she is a flight risk number one. The only things that she lacked was funds and wacha niwaambie kitu, I'm going to expose her on Monday na nitalete evidence ambayo ni concrete, sawa? Na niwaambie ni kwa nini ilifanyika hii na hii na hii na hii, na nitamwanika Rish Kamunge, na sitaki kujua kama uko na pressure. Nasikia lawyer wako ananiambia uko left right center, au kuna mtu ako na pressure. Oh, mtu ukuwe na pressure, diabetes, ukuwe na kisonono, ukuwe na kisukari, ukuwe na kifaruro, ukuwe na ukimwi, ukiwa na nini, shauri zako. Wacha niwaambie, nitakuwa kwa ofisi zenu kama siko. I will be giving you information na nataka kutangaza kitu kingine kabla niendelee. Obidandela, utukome kama Wakenya kabla hatujakusalimia. Kwanza fikeni kwa akaunti ya Obidandela, mwambieni nimesema tutamkanyaga na tutampiga mangumi kwa hizo upumbavu ako nazo. Aenda kadili na wajane huko. Kwanza yeye ndio mrembo kwao, aenda olewe. Obidandela, enda tafuta wajane muka wewe hiyo ni Obidandela. Unajifanya fanya mzuri kwa kila kitu, siku moja kichwa itasema karibu ikatwe. Haya, wacha kushinda hapa kuingia ingia ujinga hapa. Tafuta wajane huko ufanye clout chase. This is not clout chase, man. And I want to tell you, I'm telling you something that is very right. 98% of agencies in Kenya ni scam na zinaoperatiwa na government. Government agencies also, we are coming for you. Ala, hii nchi tunajisafishia. Ai, hakuna. Hii nchi hii mimi si mlininyima kazi na nimesoma mpaka form 2. Unacheza na mtu ako na certificate ya form 2 wewe. Unamnyima kazi. Atakusumbua. Mungu mmoja, mtu umemnyima kazi na amefika form 2. Form 2. Sasa hii ningefaa kuwa minister somewhere huko of foreign affairs.
Unafaa kunyongwa.
Sasa hii nafaa kuwa pilot wewe.
Unafaa kunyongwa.
Eh?
Tu nini?
Mimi sasa hii ni mtu nafaa kuingia hivi kwa ofisi ya Kindiki apige salute.
Unafaa kunyongwa.
Ala? Mnaninyima kazi. Nimejiajiri Mungu mmoja kuanzia leo. Nimejiajiri. Mimi nimejiajiri Peter Kioi. Na hiyo na nimejiajiri na mimi ndio najiweka mshahara na ulinzi ni mimi najiwekea na gari ni mimi najilindia na ndoa ni mimi najilindia. Twende nalo. Wacha tukanyangane sasa. Twende nalo. Mimi hamwezi, siwezi imagine mfike form 2 alafu unyimwe kazi. Eh?
Unafaa kuuawa.
Unafika form 2 unanyimwa job wewe. Hii Kenya.
Kuuawa.
Na kila Monday nitakuwa Uhuru Park. Lazima niende katafute kazi ya vijana huko. Sasa mimi niko kazi. So mimi sasa nasimamia kila kitu. Mimi niogope hawa watu hii serikali. Mungu mmoja mniue.
Umefika form
Hey, nimesoma sana bwana.
hadi tu.
Ai, form 2 huu unacheza na najua chemicals. Mimi naweza kuwa hata daktari.
Na hukubeba mimba.
Eh, nisikubeba mimba na sikutoa. Eh, wewe unacheza wewe. Mungu mmoja, haki ya Mungu niliwaambia nyinyi serikali. Mimi nitawasumbua mpaka mseme huyu hapana. Mpaka mnipatie bunduki niende Haiti. Juu mmeshindwa hata na kazi yenu. Haki ya Mungu. Ile kusumbua nitawasumbua na haki na ukweli. Mtaona kama ni utani ama si utani. Ngoja mtaona. And I am a form 2 leaver. And I am going to deal with literate people and educated people. I will show you that education is not important than kuzaliwa na akili yako. Obidandela tutakusalimia. Nimesema Liz wa Obinna nimeshatuma nudes zake. Mimi siandikagi wanawake, lakini nimeona hiyo nikasema juu anasumbua Obinna, wacha nimkumbushe alikuwa Telegram akiinama akipeana mkundudhe. Yeye ndiye alikuwa anashikilia nyuma hivi akiingiza.
Iko na Githaiga, nimetumia Githaiga saa hii. Nimemtumia. Nimemtumia. Yeah. Nimemtumia. Endeni ambieni Githaiga awape chai yenye nimempea. Juu ako nayo, si uongo, ako nayo. Akisema ai oh eh hey mpaka akaanza kuimba Samara Mapangala nipatie nyama choma. Alfred Mutua, na wewe kudanganya watu unawapatia kazi alafu unawalipisha 40,000, sijui nani aliwalipisha through you. Mimi nimetumiwa receipts na post kenye niko nayo. Ni uweni. Si ni minister. Si wewe ni minister. Raf Daddy. Kama unajiamini tumia WhatsApp sasa nikuwekee.
Najua unatafutanga vile nitakuwa mjane.
Ati ndio utakuwa mjane. Hakuna kukua mjane, my love. Nini? Wewe unacheza nikiwa na bodyguard 1.5.
Wacha nikuwe mjane.
Try this out.
Hata Gachagua hana hiyo. Hawa ni mabodyguard wangu. Hebu sasa niseme sasa niko kwa ngori uone vile watafika. Wewe, mimi niko na bodyguard 1.5 sasa hapa unawaona? Unaona aje hapa? Hao masoja wote wako hapa. Sifungui kamera na wananisikiliza. Wewe unafikiri kama nikifungua kamera wananisikilizi? Wewe. Hebu siku kwanza naweza enda leo niambie mtu gonga mimi gonga. Siwaambiwa nigonge, but I will hit them with facts. What I'm saying is I am not giving up. Na sitaki tena hizi group za WhatsApp za agencies. Do you know why? Because nimejua iko corrupt. Hata Truth Watchdog amenifungua macho. Na sitaki nihusishwe kwa hiyo. Nataka kufanya kitu ambayo, thank you so investor. Nataka kufanya kitu ya halali. Hii mwaka si wadanganyi. Na sijawahi wadanganya, nawaambianga ukweli. Sini, alafu nimesikia matangazo kwamba Chesoni anatafutwa na Obinna. Kwa nini Chesoni you are giving in na umeserve chai vizuri? Mbona unavuta post? Kwa nini unavuta kama chai ni legit? Kwa nini? Siweke hapo. Kwa nini unaambiwa wewe mwenyewe unajipeleka, oh I'm sorry brother. Kwa nini? Kwa nini kama chai ni legit wachana naye hapo. Alafu kuna mjane ana date wanashare na Milly. Kuna mjane anashare na Milly bwana, only that Milly baada hajaamuka kwa usingizi. Sasa juu hii chai ive vizuri, nataka kufungulia server kwa Milly. Nitulie polepole, alafu nifungulie chu. Alafu nitoke jikoni. Sawa? Niwache ikiwa hivyo. Si sawa? Niwache ikiwa hii. Kuna mjane tu anashare na Milly. Milly ule alipigwa mangumi. Thank you Suyu. Iko. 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 Ai, aya, hiyo simu napigwa. Dudududu. Dudududu. Ah, wewe pigeni tu. Pigeni mpaka kesho. Nimesema mimi sitaki kutaja mengi. Na ngojea vita fulani ziishe, nianze zingine. Lazima nitume missile, mimi ninyamaze. Ati sasa nyinyi mmeona mimi nimerogwa. Huyu ananinyamazishanga na nyamaza. Lakini nitamtegea tu usiku mmoja hivi. Nimpatie phenobarbital. Halale. Hiyo usiku ndio nachabusha. Nagonga kila kona. Nikiamka asubuhi nasema kuna jambo niliomba baba, kuna jambo niliomba, kuna jambo niliomba, kuna jambo niliomba. Nashukuru umenipa baba, nashukuru umenipa. Hey, hey. Utani. Betty, umejificha Sharjah na ni mtu mmoja anakuficha. Saa hii jioni mnapanga mtoke mwingie another city. Nitakuwa hapo hapo Dubai. Saa hii niko hapa Utawala kwa bedsitter hapa chini nikilala, lakini nitakuwa Dubai leo leo nikitembea tembea asubuhi nitaleta chai yako tena. Betty Karanja, sawa? Saa hii uko Sharjah, uko Sharjah Dubai tukiongea, najua mpaka penye uko na najua kenye unafaa kwenda, mahali unafaa kwenda. Sasa endeni. Sawa, uzuri ndawapea mpaka footages. Betty Karanja, Betty Karanja, hakuna kunihonga na hakuna kunifikia mimi, hakuna. Hapa tunakanyagana. May the best win. Wewe unanipigia simu ni nani? Wewe mwenyewe unanipigia simu, wewe ni nani?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.